Kwingineko, Makavazi ya Kitaifa kwa ushirikiano na shirika lisilo la kiserikali yameanza mpango wa kutoa mafunzo ya turathi ili kubuni nafasi za kazi katika sekta hiyo. Hii ni baada ya kubainika kuwa sekta hiyo ina nafasi nyingi za kazi kwa vijana, lakini wengi wao hawahusishwi na masuala ya makavazi. Shirika la ICCROM limeanza mafunzo kwa vijana 20 ambao watapewa elimu ya jinsi wanavyoweza kutumia turathi za kitaifa kupata ajira.
Na lengo hasa ni kuwafunza vijana masala ya ujasiriamali katika turathi. Ninapozungumza kuhusu turathi, nazungumzia kuhusu mali asili ambayo tumeirithi kutoka kizazi hadi kizazi.
Most youths know little about heritage, but I'm glad to have joined this training because from there I've been able to know the benefits of heritage, the benefits of preserving heritage, and also network, interact, and the many job opportunities out there for the youths.
When we first started this discussion, it was to have one heritage hub that would represent Kenya. But given the diversity of different youth, different locations, different types of heritage products, our hub has four.